Ndani ya Manara Hour kwenye Manara TV leo kwa mara nyingine, ingawa ni katika kipindi tofauti, tumepata bahati na fursa ya kufanya mahojiano na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya maendeleo ya jamii, jinsia na makundi maalum, Dr. Dorothy Gwajima. Karibu sana Mheshimiwa.
Asante sana Haji Manara, nashukuru.
Nimefurahi sana kufanya leo, tulifanya ile kipindi maalum, lakini leo ni kipindi kinachojulikana kama Manara Hour na tutazungumza mengi, lakini kubwa wa Tanzania wakiulizwa Dorothy Gwajima ni nani? Nani Dorothy Gwajima?
Okay. Asante sana Haji Manara. Watanzania wakiulizwa swali hilo waseme Dorothy Gwajima ni daktari wa binadamu katika masuala ya kitaaluma, general practitioner, lakini Dorothy Gwajima ni mtaalamu wa masuala ya afya ya jamii, tunasema public health specialist. Lakini Dorothy Gwajima ni mke wa Advocate Gwajima, wakili msomi Gwajima advocate, lakini ni mama. Dorothy Gwajima ni mama wa mabinti watatu. Lakini Dorothy Gwajima huyu pia ni mwanasiasa wa kuteuliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya sita, nikiwa pia nilipata bahati ya kuteuliwa na Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli. Lakini Dr. Dorothy Gwajima ni waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum sasa, na awali nimewahi pia kutumika kwenye wizara iliyokuwa imeunganika ya maendeleo ya jamii pamoja na masuala ya ustawi wa jamii na ya afya kabla sijateuliwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kuingia huku kwenye maendeleo ya jamii baada ya kuzitenganisha hizi wizara. Lakini Dr. Dorothy Gwajima ni mwanamke mpambanaji, anajitahidi, ambaye alizaliwa mwaka 1971 katika kijiji kimoja kinaitwa Wembere kule Iramba, wilaya ya Iramba, mkoa wa Singida, ambaye nilisoma primary hapo Wembere. Lakini nikaenda kujiunga O level Marangu Sekondari Moshi. Baada ya hapo nikaenda A level Ndanda Mission kule Mtwara, nikamalizia Mwenge Sekondari. Baada ya hapo nikafanikiwa kwenda kusoma shahada ya udaktari nchini Urusi miaka 7.
Kwa hiyo unakifahamu vizuri Kirusi.
Naweza nikashtua hapa Dobry Večer, wanaisikia huko wanaijua. Ni habari za jioni. Nikarudi, alafu nikaenda kufanya internship, nikamaliza, nikasajiliwa kuwa daktari wa binadamu, nikafanya kazi kwenye hospitali kadhaa hapa nchini Tanzania za serikali. Kisha nikatoka kwenye hospitali za wilaya nikaenda mkoa, nikapata bahati ya kutumika kama mganga mkuu wa wilaya. Kwanza nilianza mganga mkuu wa hospitali, baadaye nikaenda mganga mkuu wa wilaya ya Iramba, baadaye nikaenda mganga mkuu wa mkoa wa Singida. Nikapata kuteuliwa na mawaziri wa kipindi hicho, nikaenda wizarani kutumika kama mkurugenzi msaidizi wa huduma za tiba. Baadaye nikateuliwa kuwa mkurugenzi wa tiba, na baada ya hapo nikapata uzoefu wa kufanya kazi kwenye bodi mbalimbali, kamati mbalimbali za kitaifa, mikoa, wilaya. Pata uelewa hapo mzuri, kanisaidia. Baadaye ikawapendeza waliokuwa kwenye mamlaka wakati huo kuniteua kuwa naibu katibu mkuu TAMISEMI. Huo ni mwaka 2019 kwenye serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli, nikafanya pale. Baadaye akaniteua kuwa waziri wa afya na maendeleo ya jamii zikiwa zimeungana, nikafanya. Baadaye Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipoingia madarakani ikampendeza, akaniteua niendelee kufanya kwenye serikali yake. Baadaye akatenganisha wizara hizi, akaniambia ni hudumu kwenye upande wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Hii ni kwa ufupi ndivyo unaweza kanielezea mimi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hongera sana Mheshimiwa. Nadhani msikilizaji umepata kujua vizuri Alipotokea Mheshimiwa Dokta, daktari wa binadamu Dorothy Gwajima. Umehudumu kwenye wizara nyingi kwa maana ya TAMISEMI, umekaa afya na sasa hivi uko maendeleo ya jamii. Umehudumu level ya kufika naibu katibu mkuu wa tuseme dude kubwa la TAMISEMI, maana TAMISEMI wanasema ndio dude kubwa. Kama kiongozi, kama mwanamke, changamoto ya kwanza ukiulizwa leo ambao umekutana nayo wewe kama mwanamke, kama kiongozi ni ipi? Hasa katika nafasi hizi kubwa, ukiacha zile za uganga mkuu wa wilaya na mkoa, hizi nafasi kubwa za kimadaraka.
Asante sana. Changamoto ni nyingi na ni za aina mbalimbali. Labda nitachagua chache nijielekeze wapi. Ukiwa pale kazini, wewe kama kiongozi una timu yako, changamoto ya kwanza unaokutana nayo ni wingi wa matarajio makubwa ya wananchi katika kupata huduma yako ukilinganisha na rasilimali zilizopo ulizopewa. Na hizi rasilimali sio kwamba upewi za kutosha kwa sababu watu hawataki kukupa za kutosha. Zinaakisi bajeti ya nchi na uwezo wa nchi na jinsi tulivyogeiwa kutokana na hali halisi. Lakini sasa wananchi wanataka huduma, utafanyaje? Hapo hapo watumishi ni wachache, hapo hapo huduma zenyewe, kwa mfano nilikuwa nasimamia sekta ya afya nikiwa TAMISEMI huko, vituo vinatakiwa vijengwe, wananchi wameshamaliza kujenga maboma, wanataka vikamilishwe, hela ulionao kwenye bajeti ni ndogo. Jinsi gani sasa unaweza kuzungumza na wadau wa maendeleo waelewe hivyo vipaumbele, walete huku? Hiyo nayo lazima uwe na hiyo art ya kufanya haya mambo, convincing power ya waweze kufanya hivyo vitu. Lakini watumishi hawa wanakuwa na stahiki zao mbalimbali kutokana na hela zilizopo za nchi yetu kwa ujumla, labda hamwezi kuwafikia wote, na wanafanya kazi kwa bidii. Utawapa sasa nini ili waone kwamba tunatakiwa kufanya hizi kazi? Lakini ushiriki wa wananchi, wananchi wetu hawa wanaelewa kiasi gani kwamba nao pia ni sehemu ya ufumbuzi wa hizi changamoto? Hiyo ipo katika upande wa kazi. Lakini sasa ukiangalia kama mwanamke, niende engo nyingine, saa nyingine unatazamwaje wewe kama mwanamke kiongozi katika mila na tamaduni za Kiafrika na mifumo mbalimbali inayodhani kwamba mwanamke hawezi kufanya hili, alafu unajikuta wewe uwakonvinsi wale watu kwamba ninaweza kufanya na ninaweza kufanya pengine zaidi ya nyinyi mnayenifikiria hivyo. Sasa hii nayo inakuwa ni changamoto, kwa sababu utakutana na mitikisiko mingine, inabidi usimame. Lakini jinsi gani kama mama ambavyo sasa una watoto, una mume, unapomwakilisha mumeo au unapoiwakilisha familia yako mbele ya dunia unayokuta wewe ni kiongozi, wanaokuzunguka wote ni wanaume, wewe ni mwanamke. Kwa mila zetu unapata hili maneno, huyu mama hey, yani anaamudu wale wanaume wote pale. Yani inaleta, yani mtu anasema sio kuamudu kivipi, yani kwamba wanamsikiliza kabisa. Wanaume nao wanaweza wakasema kwamba wanatazamwaje kule, yani nyinyi mnakoromewa labda na huyo mama. Yani kuna vitu fulani vya Kiafrika ambavyo havijazoeleka. Sasa lazima wale unaowaongoza wakuelewe, na we mwenyewe ujielewe, na familia yako ikuelewe, ili uweze kuwa na amani ya kuzifanya kazi hizo licha ya mitazamo mbalimbali ya jamii kuhusu mwanamke na uongozi, mwanamke na madaraka, mwanamke na kazi. Kazi nyingine ni usiku, unatakiwa uende huko na timu unaofanya nao kazi ni opposite sex. Unaweka background gani ya kuheshimiana na kutoingiliana mpaka ikaleta taswira ambayo sio nzuri. Haya ndio maisha ambayo sasa unakutana nayo. Kwa hiyo you have to be focused na ujidefine na watu wakuelewe hivyo. Sasa ndio unatakiwa utabasamu, ucheke, uhamasishe. Mwingine kule anakuangaliaje? Yeye anaona aibu kufanya hivyo. Anadhani ukifanya hivyo labda kwa mujibu wa mila na tamaduni labda ni kosa.
Kumbe ni maisha ya kawaida. Exposure ulionayo wewe unailetaje kwa wale watu iwe chachu ya kumake a team? Hizi ni challenges.
Lakini mheshimiwa, umekaa kama waziri, umehudumu kama waziri wa afya na sasa hivi uko maendeleo ya jamii, na wewe kitaalamu au kitaaluma ni daktari wa binadamu. Raha za kuhudumu katika wizara ambayo wewe ni taaluma yako zina tofauti gani na raha za kuhudumu sehemu ambayo unapelekwa labda kwa sababu ya experience au kutokana na matakwa ya uongozi wa juu?
Kwa kweli kuna ni jinsi unavyoyachukulia mambo. Ukishakuwa kwenye kuteuliwa kuwa kiongozi, lazima ujiondoe na kati ule ule ujiweke, yaani unazibalance vipi. Nikiwa kwenye sekta ambayo labda mimi nimepita kama mwanataaluma, vitu vingi unakuwa unavijua, unaona kabisa, yani kwa sababu na wewe umevifanya. Saa nyingine unakuwa unataka vifanyike vile wewe ulivyokuwa unafanya, wengine vingine wanaweza wasitake viende hivyo. Kwa hiyo unatakiwa ujiposition kwamba wewe ni kiongozi unaoongoza wale wanataka kwenda wapi. Ukijiposition hivyo haiondoi wewe siku moja moja kuwajibika kufanya kile kitu kuwasaidia wale. Huwezi ukauvua ule moja kwa moja kwamba sasa mimi niko hapa sipo tena, si unavijua, unaweza kuvifanya, unaweza ukawasapoti, unaweza ukaandika maandiko, unaelewa content, unaweza ukaadjust, unaweza ukafika mahali unatakiwa utoe huduma, unatoa huduma. Kwa mfano nilipokuwa mganga mkuu wa hospitali, nilikuwa mganga mkuu wa hospitali, lakini nilikuwa nakaa OPD, muda nilikuwa ninaona wagonjwa wa kutosha tu, naenda theater nafanya operation za kutosha tu, naenda ward round nawaona katika udogo ule wa kuwa mganga mkuu wa hospitali. Sasa ukishaanza kuwa mganga mkuu wa wilaya, majukumu yanaongezeka, demand yako inakuwa kipolicy zaidi, sio operational. Unajikuta unakosekana kule kwenye service delivery. Hivyo hivyo kadri unavyopanda unakuwa wewe ni mtoa miongozo, unatoa uongozi, miongozo, mwelekeo, twende wapi, lakini haizuii kurudi ukafanya, maana utaona kabisa hichi kitu kimefanyika vizuri au hiki hakijafanyika vizuri. Kwa hiyo unatia input yako pale. Sasa ukitoka hapo ukaja kwenye sekta ambayo ni mpya kwako. Uzuri mimi hii ilikuwa ninayo, nilishapa hii ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, ilikuwepo kama idara ndani ya ile wizara ya kwanza nilipokuwa. Kwa hiyo nilikuwa nafahamu kwa sababu taarifa nilikuwa nasoma, site tunakwenda, ingawa sio taaluma yangu, lakini ukiangalia vile vitu huwezi ukawa mwanataaluma, lakini unaweza ukakopa kwa sababu unakwenda site, unaona, wanakueleza, unajifunza, unasoma, unaandika, unazungumza. Kwa hiyo unaanza kupata zile element fulani fulani za wenyewe zinazokusaidia walau muongee lugha moja hivi, na kwa sababu ni masuala ya policy na miongozo na inakwenda kwa tafiti na data iko pale, data zinakuongoza. Lakini kwenye public health, wakati tunasoma determinants of health, yani kwamba ni factors zipi zina contribute kwenye afya, unakuta vile vitu ambavyo huku unavifanyia kazi kwenye maendeleo ya jamii, wanakwambia uchumi una contribute vipi, unakuwa umeshasoma kwenye afya, lakini ndio hiyo element ya maendeleo ya jamii. Elimu ina contribute vipi, unakuwa umeshaandika kwenye thesis yako. Ukija kwenye masuala labda ya barabara, unaambiwa hii ni nchi ambayo haina barabara, itaathiri vipi uchumi na itaathiri vipi maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaelezeka katika level ya kiongozi kuweza kuvielewa. Kwa hiyo you can cope.
Unadhani jamii yetu sasa ishaanza kuamini mwanamke katika uongozi kwa kiwango hiki baada ya kupatikana kwa rais mwanamke na nyinyi mawaziri sasa mko wengi, wakuu wa wilaya, wabunge? Unadhani jamii yetu, hususan jamii inayotokana na makabila au imani za dini zenye kidogo ugumu ugumu?
Yeah, mimi nadhani ninavyoona mimi, jamii imeanza kuamini na inaelewa kabisa. Sema tu kuna watu walizoea maisha yale ya kwamba mwanamke hapana, miaka mingi Kuhama sasa kusema yes na tuna support, ndio limebaki nani aanze, nani aanze. Lakini kuamini kwamba uwezo wa mwanamke ni mzuri tu, na mara nyingine wala huwezi ukasema yani kwamba mwanamke anaweza tu kama anavyoweza mwanamume, yani kwa sababu masuala ya uongozi ni ati ya uwezo, ability, capacity, na hizo zinatokana na spirit ya mtu na intelligence ya mtu na bidii ya mtu. Yani wote tunaweza. Kwanza tuanzie hapo sasa, ila tu
Hapo hapo Mheshimiwa Samani, wote tunaweza. Huku kuna kauli mbiu inatembea na imeenea, mwanamke akiwezeshwa anaweza. Huyu anaambiwa akiwezeshwa, lakini wewe unatuambia anaweza. Sasa huyu awezeshwe au anaweza?
Ile kauli mbiu nafikiri mimi imepitwa na wakati. Ilitumika wakati ule, wakati wanawake wengi walikuwa bado hawajaweza kupata fursa za kwenda mashuleni, hatukuwa tumeweka mifumo mizuri, lakini sasa hivi mifumo iliyowekwa kwa kazi iliyofanyika katika serikali mbalimbali za Chama cha Mapinduzi imefanya wanawake wengi wameenda shule, wameonyesha uwezo wao, wamefaulu mitihani, wamekuwa trendy, wapo wa kutosha. Sasa ile kauli ya mpaka awezeshwe, mi naona inaanza kukosa
Nguvu yake.
nguvu sasa hivi. Sasa hivi mwanamke anaweza yeye mwenyewe apate tu support, kwa sababu sasa unakuta kama utapata mwenza ambaye ni baba watoto wako, mwenza wako anakuzunguka katika maisha yako, mko pamoja, akawa bado ana ile, atakuvuta shati. Akisha kuvuta shati utayumba. Unaona, utayumba kwa sababu unatakiwa ubalance sasa kati ya kazi zako na kuwa mama na kuwa mke wa mtu. Sasa ukipata kapo ambaye bado akienda sehemu akiongea na wenzake, vipi bwana wewe, yaani wewe mke wako anasafiri anaenda huko usiku anatembea sijui anafanya nini, wewe unamwamini vipi? Akisheki, asipokutrust atakutia stress. Akikutia stress utaanza ku underperform. Ukianza ku underperform, hizo ni kazi za watu, unatakiwa utoe maelezo. Utapata stress nyingine ofisini. Mwisho wa siku utayumba kwa sababu hajakuwezesha. Sasa kwa mfano mimi namshukuru sana mume wangu Advocate Gwajima. Kwa kweli niseme kabisa amekuwa ni couple, niseme nini, Mungu alinipa kufanana naye. This is the only word I can use. Kwa sababu amekuwa msaada, amekuwa ni wa kunielewa na wa kunitia moyo. Yeye ile gender, somo la gender balance amelielewa vizuri. Ananipa support, mimi peke yangu siwezi. Ananipa support, ananitia moyo, na tunayaangalia mambo kama taasisi ya familia, ambapo na mimi najua kabisa position yangu ninapofika nyumbani. Ile ni taasisi nyingine, ina mwenyekiti mwingine, ina kiongozi mwingine, ina sauti ya mwisho ingine. Nikija huku kazini, mimi ni waziri, ni taasisi nyingine, nina uongozi mwingine, na kuna sauti ya mwisho katika majukumu yangu. Hizo lazima uzipate vizuri na uzitenganishe, ili uweze kupata amani ya moyo ukienda nyumbani na ukienda kazini upate amani ya moyo. Kwa hiyo nasema kwamba mpaka awezeshwe ni katika mfumo wa zamani, lakini sasa hivi wanawake wengi wanawezeshwa na wanaume, wanafanya kazi zao vizuri tu. Hebu tumwangalie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na majukumu mazito alionayo, kama yangu mimi mwenyewe hapa ni mazito, I can imagine yeye anaangalia wizara zote, sekta zote zina perform vipi, anaangalia ulimwengu wa kimataifa huko unasemaje dhidi yetu Tanzania, anaangalia familia pia kama mama, lakini bado tumetulia, tuna amani na utulivu na nchi na kwenda kwenye anga za kimataifa. Ni mzigo mzito ambao kwa level yake yeye huwezi kuniambia kwamba eti mpaka ameshaweza, yani ameshaweza, lakini pia na wale wanaomzunguka wanamwezesha. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba sasa hivi wanawake wengi wanaweza wenyewe, na tunawashukuru hao wanaume wanaoleta mchango huo, lakini bado wengine, mimi ni waziri wa jinsia, napata cases mbalimbali za migogoro migogoro nyumbani, lakini siwezi tu kusema kwamba ni wanaume wanaifanya.
Inaweza ikawa wanawake wenzangu pia baadhi tujue tu jinsi ya kuketi vizuri katika taasisi za familia na katika taasisi za nje ya familia.
Ni sehemu ya kwanza, tupate short break, baadaye tutaendelea na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana nzito ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Short break.